Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana kwenye hii video ya Diamond na Zuchu, ambako watu wanasema kwamba Diamond ni kama anamsusa Zuchu, hataki kumshika kwenye hii video.
Mama na mimi naitika. Maneno kidogo, eti maneno kidogo, eti maneno kidogo. Aye Shabani Madobe kalona msola imwana imwana naye Karema kalona viguru kabana. Hey, twende hapo chini. Aye Shabani Madobe kalona kumsola imwana imwana naye Karema kalona viguru kabana. Madobe kalona kumsola hey, imwana naye kinyamkera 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 wangu mama kinyamkera kinyamkera wangu mama kinyamkera kusikia twende.
Sasa kila mmoja ameibuka na lake, kama huyu hapa anasema au akasema pia kwamba ukiangalia hii video au utagundua kuna kitu Diamond anakikwepa na kuna kitu Zuchu anatamani kitokee. Huyu akaja akasema pia kwamba umeona, yani Diamond anampotezea Zuchu ila Zuchu anatamani ashikwe. Akaza kwa kweli kabisa, kwa sababu kwamba hamuachi maneno jamani. Kwa sababu kwamba ni kweli kabisa, yani anajaribu haswa kumtega lakini jamaa hamshiki. Kwa sababu kwamba umeangalia video nyingine au nyie ndo wale wa kukurupuka. Yakasa kwamba uongo au kweli. Yakasa kwamba hamna, sio maneno bali ni hali halisi, umeona mwenyewe. Lakini yakasa kwamba cha ajabu anayeolewa hajafikisha miaka 3 au 4 na wala hajaja mitandaoni kuomba kuolewa na Jux na wala hajalilia ndoa. Hapo dada Zuhura anatakiwa abaki kimya, amuombe Mwenyezi Mungu tu, vya kufosi sio vizuri, atakuja kujutia baadaye. Huyu akaja akasema sema wewe ndugu yangu, kwa sababu kwamba angalia video ya nyuma, mbona kamshika tu mbona anasema kwamba mbona kamshika, wivu unawasumbua nyie. Kwa sababu kwamba wabongo bwana, hebu punguzeni hebu punguzeni kufikiri. Anasema kwamba pambaneni na maisha yenu. Yakasema pia kwamba punguzeni vierere jamani, wewe na kuhusu nini jamani, hebu mfanye vitu vinavyowahusu. Au yakasema pia kwamba visokro kwinyo hamuishi maneno, yani mpo kukosoa tu. Sasa hapo watu wapo kwenye furaha wanacheza. Najua akili zenu mlitaka Diamond Platnumz ambambie ndo muamini kama kweli anampenda. Pia ushamba tu. Yakaza kwamba umeona yani washamba sana, yani wanatamani wao ndo wangelikuwepo hapo. Yakaza kwamba mbona kweli. Yakaza pia kwamba mle mule, kwa sababu kwamba mnataka muda wote jamani Diamond amshike Zuchu. Ya binadamu bwana. Yakasa kwamba uongo tu, mbona video zipo kibao Snapchat huko na wameshikana shikana sana. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje huyo? Yakasema kwamba ni kweli kabisa, ila nimesema video hii ndo Zuchu anataka Diamond amshike, lakini Diamond anakwepa. Kwa sababu kwamba bado hamjasema na mpaka mseme, mtakufa kwa pressure nyie mbwa. Angemkwepa si kwamba angemkwepa si angemwacha asingeenda naye huko harusini. Hebu punguzeni wivu, mtakuja kufa mnajamba nyie. Eti mshindwe kuoshwa, mmezidi. Kwa sababu kwamba wewe naye safisha sehemu zako za siri, punguza wivu. Kwa sababu kwamba wacha ni nyamaze mie, ila mi nasema bwana, kwani shigapi? Zuchu anatamani ashikwe na Diamond Platnumz sana tu, ila Diamond hataki. Akasema kwamba umeona anasema kwamba wacha ni nyamaze mie.
Yakasa kwamba sasa hata kama hataki huyo Mondi si akacheze apambane kwamba sasa kama hataki huyo Mondi si akacheze upande mwingine. Yakasa kwamba heya heya, comment imenifurahisha sana hii, kwa sababu kwamba hamna bwana Diamond akimgusagusa basi anapata hisia yeye si kwamba yeye si mcheza. Huyu akaja akasema pia kwamba kweli kabisa kabisa Zuchu anataka kitu kitokee lakini hakuna. Akasema kwamba angemshika mkono mwache wivu. Kwa sababu kwamba hiyo video imepostiwa katikati. Anasema mwanzo Simba kamshika kiuno sana tu. Kwa sababu kwamba jamani hataki kubambia akiwa na kanzu, ila Zuchu anajitahidi sana kupeleka kiuno kwa Simba. Kwa sababu kwamba yani huyo Zuchu bwana anavyojishaua chefu, kwa sababu kwamba Zuchu ana upwiru mwingi. Akasema kwamba kashikwa sana tu, hujaona posti ya kwanza kabla ya hii, acha wivu wewe. Huyu akaja akasema ndo tatizo la penzi la kufosi, alafu bwana hana hata habari ya kumwangalia tu hana. Akasema kwamba ila kazuri kweli kweli iko kakiuno. Akasema pia kwamba what? Akasema kwamba kwa hiyo kwa sababu kwamba hebu nenda kamshike basi wewe, acha wivu na roho mbaya zitawaua nyie mbwa. Yakasema kwamba hata nyinyi mnaona Diamond Platnumz ndo anamfuata Zuchu. Huyu akaja akasema pia kwamba Diamond hata kumgusa hakuna, kwa sababu kwamba mapenzi ya kufosi bwana mpaka shida. Yakasema kwamba wewe naye butulia huko, mbona wazazi wako walifosi mpaka wewe ukapatikana? Kwa sababu kwamba ulikuwepo wewe naye shobo tu. Anasema huko hapa kwamba uko hapa kukingia kifua wasokujua, hebu tuliza kipwito. Kwa sababu kwamba nenda kafosi na wewe kama unadhani ni rahisi, waja bwana. Kwa nini mnapenda kuangalia vitu vya watu jamani? Shida nini? Au unafosi nini? Anafosi nini? Anasema kwamba yeye ni yeye, kina kuuma nini?